Samia Suluhu Hassan. Kile kikao kilikaa kwa siku nzima. Mambo yote tuliyoyajadili pale ni mambo yanayowahusu wananchi. Tulijadili juu ya tatizo la kukatika katika kwa umeme. Tulijadili juu ya tatizo la mara moja moja kuwepo kwa upungufu wa mafuta. Tulijadili juu ya tatizo la bei ya mazao na hasa korosho, pamba, tumbaku, kahawa, alizeti na mazao mengine yote. Tulijadili juu ya tatizo la huduma za afya na hasa huduma za afya kwa wazee, akina mama na watoto. Tulijadili vile vile mpango wa sasa uliopitishwa bungeni wa sera inayozungumzia bima ya afya kwa Watanzania wote. Katika kikao kile, wajumbe wa halmashauri kuu walihoji, walizungumza, wakataka maelezo kuhusu maeneo yote haya, kuhusu mfuko wa elimu vile vile kwa wanafunzi nalo lilizungumzwa, kuhusu miundombinu, kuhusu huduma za maji, na rais akamtaka waziri mkuu kwenye kikao kile kutoa taarifa, kujibu hoja zilizotoka kwa wajumbe wa halmashauri kuu. Waziri mkuu akatoa taarifa, waziri wa fedha alitoa taarifa, waziri wa kilimo alitoa taarifa, waziri wa afya alitoa taarifa, waziri wa maji alitoa taarifa. Lakini vile vile halmashauri kuu inajishughulisha na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa Jamhuri ya Muungano na kwa Zanzibar. Rais akamtaka makamu wa pili wa rais ambaye ni mtendaji mkuu wa serikali kwa upande wa Zanzibar kutoa taarifa juu ya mambo mbalimbali ambayo wananchi wanataka kufahamu. Makamu wa rais wa Zanzibar alitoa taarifa ya kina juu ya utekelezaji wa ilani. Na baada ya pale mwenyekiti wa chama na akaungwa mkono na halmashauri kuu kuhakikisha kwamba hoja zilizotolewa na wajumbe wa halmashauri kuu kuhusu haya maeneo niliyoyazungumza ni lazima yafanyiwe kazi, yapatiwe ufumbuzi mapema iwezekanavyo kama alivyoagiza siku za nyuma. Na mambo haya utekelezaji wake utafuatiliwa kwa karibu na mwenyekiti mwenyewe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii, naona fahari na mimi kuja kushiriki kwenye kumbukumbu na maadhimisho ya Bibi Titi Mohamed wa Rufiji. Bibi Titi Mohamed, mpigania uhuru wa Tanzania. Naamini kabisa ukitamka majina matatu muhimu ya ukombozi wa nchi yetu baada ya baba wa taifa wa bara na mzee Rashidi Mfaume Kawawa, atakayefuata ni Bibi Titi Mohamed.
Tuna kila sababu ya kujivunia Bibi Titi Mohamed. Alijitolea maisha yake, akajitolea afya yake, akajitolea familia yake kwa ajili ya ukombozi wa taifa letu. Hakuwa na elimu, lakini Mwenyezi Mungu alimjalia uwezo, akamjalia maarifa, akamjalia busara na akamjalia dhima ya uongozi. Kila aliposema na aliposikika alisikilizwa. Kila alipotoa uongozi alifuatwa, na alikuwa mkono wa kushoto wa baba wa taifa, wakati mzee Kawawa akiwa mkono wa kulia. Tuna kila sababu ya kujivunia, kujisifia, kuona fahari kwa mwanamke shupavu aliyejituma na kujitolea kwa taifa letu. Nichukue nafasi hii kumpongeza na kumsifu Rais Samia Suluhu Hassan, mwanamke wa kwanza kuwa rais katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati, ukiondoa labda na Joyce Banda na Kusini, ukiondoa labda na mama mmoja anaitwa John Sirleaf. Wako watatu tu, Rais Samia ni watatu katika bara zima la Afrika. Alichukua dhima na dhamana ya kumuenzi Bibi Titi Mohamed, na alikuja hapa kwa shughuli hii ya kuanzisha siku ya Bibi Titi, wiki ya Bibi Titi, kuthamini mchango wa Bibi Titi Mohamed. Nampongeza sana Rais kwa kutambua mchango huu. Imechukua zaidi ya miaka 60 kwa Tanzania kutambua mchango wa Bibi Titi, lakini nashukuru Rais Samia ametoa fursa hiyo kwa heshima hiyo kutolewa chini ya uongozi wake.